Jamani, karibuni kwenye kipindi chetu, kipindi cha fursa cha kwenda kutafuta maokoto, kutafuta pesa, tutimize malengo yetu. Sawa jamani, eh?
Ndio.
Ya, tunaye dada Faraja, wewe unarudi mara ya pili. Aha, ushafanya kazi na sisi ukamaliza, umerudi tena, karibu tena.
Asante.
Tuna dada Yusta, wewe ni mgeni?
Ndio.
Ndio umefika kwa mara ya kwanza, eh?
Ndio.
Karibu sana.
Asante.
Tuna dada Veronica, wewe umeshakaa na kituoni, umekaribia kupangwa kazi.
Ndio.
Na wewe ndio tunaanza na wewe leo. Ehe, kwanza nataka utuambie uliojifunza kwa ufupi, ingawaje kule kwenye zile program za nje huwa tulishaongea, lakini leo kwa ufupi tu nataka utuambie ulichojifunza, lakini pia majukumu ambayo umeambiwa unaenda kuperform na jinsi ulivyojiandaa kwenda kuyafanya.
Ndiyo.
Kwa kifupi, leo hatuongei sana.
Asante. Hapa nina siku 4 katika kituo hiki. Nimefurahi sana kuwa hapa, nimekutana na watu.
Kwanza nakupongeza kwa sababu siku 4 ni chache, wengine wanakaa wiki, kuna wa wiki 2 hadi zaidi.
Ndiyo.
Ukiona mtu amekaa siku chache, maanake ni mtu ambaye ameonyesha anauelewa, anajitambua na anajua nini amekuja kufanya na yuko tayari.
Ndiyo.
Ndio maana yani hatuna idadi ya muda ambao mtu anakaa kituoni.
Ndiyo.
Hiyo sasa inatokana na ushapu wa mtu, uelewa wa mtu, anavyojituma, anavyojiongoza, anavyoelewa kilichomleta.
Ndiyo.
Wale ambao wanakuwa slow slow kidogo ndio wanachukua muda wiki, wiki 2 hata na kuendelea, na baadaye tukiona kabisa haelekei basi tunamfungulia geti, huyo anaondoka. Kwa hiyo Veronica, kwa hilo nakupongeza.
Ndiyo.
Siku 4 tu na umeshapangwa kazi, hongera.
Asante sana. Asante sana.
Okay, twende sasa. Ehe.
Nimejifunza mambo mengi sana.
Mhm.
Nimejifunza jinsi ya kukaa na watu vizuri, kukaa kwa upendo, kusikiliza, kufanya majukumu yako pasipokuwa na malalamiko yoyote, kuamka mapema ili kupanga ratiba zako ziende sawa, kazi umalize kwa wakati, na usafi.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi kama msichana niwe msafi, kufanya vitu vyangu kwa smart, kama ni kupika napika kwa usafi wa hali ya juu.
Mm. Mhm. Mhm.
Kama ni kufua nahakikisha nafua kweli.
Mhm.
Kama ni kufanya usafi nahakikisha napita kila kona ya nyumba, sio narukaruka tu. Kwa hiyo nimejifunza mambo mengi sana.
Mhm.
Tofauti na ukikaa nyumbani unakutana na unafanya usafi vile unavyotaka, yani haufanyi vile ambavyo inavyohitajika.
Mhm. Mm.
Lakini hapa nimefundishwa kufanya kwa uhakika.
Okay.
Yaani uwe mtu ambaye mwajibikaji haswa. Kama ni usafi na kuwa usafi kweli.
Sawa.
Kwa hiyo nimefurahi sana.
Sawa sawa. Okay.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo umezungumzia masuala ya usafi. Nidhamu vipi?
Nidhamu pia nimejifunza mengi pia.
Mm.
Kuwa mnyenyekevu, msikilizaji na sio yani unajibu tu, unasikiliza na unafuata maelekezo.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Kuwa na heshima, yani heshima ni kwa ujumla ni nzuri hapa.
Mm.
Kuwa msikilivu, yani nimejifunza mengi sana.
Mm.
Yeah, tofauti na nilivyokuja mpaka sasa hivi naona changes ziko kubwa mno.
Mm.
Ndio.
Tuligusia pia mavazi.
Katika mavazi, kuwa na mavazi ya heshima.
Hilo. Mhm. Mm.
Hata kama unaenda kuoga basi jaribu kujistiri, usiache maeneo yako ya mwili wazi, kwa sababu unapoelekea huko sio kwa babako, sio kwa mama yako, ya unaenda kwa mtu ambaye ana Ndio.
Mhm. Mhm. Mm. Wala nyumbani kwenu, ehe. Wala sio kwako, wala sio kwa mume wako. Maana kwa mume wako unaweza hata ukatoka uchi.
Unaenda kwenye nyumba ya, unaenda kule kwenye nyumba ya watu, ni mume wa mtu na mke wa mtu, tusiwe tishio kwenye familia za watu.
Ehe. Eh. Thank you. Usiwe nini?
Mke wa mtu tishio.
Usiwe tishio. Lazima tuweke maneno yaeleweke, yanyooke.
Unafika
Usiende kuwa tishio kwenye mji wa mtu.
ndio. Unafika pale unaweza kumtishia amani yule mke, baba mume wake amekaa sebuleni, unapita na kikanga chake.
Mm. Anaanza kukodolea macho.
Baba watu anakosa amani, hata na yeye pia anakosa uhuru wa kukaa sebuleni kwa sababu anajua yeye ni baba familia na unajua wanaume wanakuwa na tamaa.
Ndio. Ndio. Wana macho.
Kwa hiyo
Wanaume wana macho, wamepewa macho.
wadada tunakuwa tunaleta vishawishi wenyewe, but afu inaweza ikatokea baba akaingia kwenye vishawishi hivyo na kutuletea madhara na kuharibu familia, kwa sababu pale ukishaleta huo mfarakano, familia inakuwa tena imeshavurugika, kwa sababu maelewano yatakuwa yamekosekana na mtakuwa chanzo cha ukosefu wa amani katika familia, ambacho mimi sihitaji kuwa hivyo.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Natamani kuwa nguzo, nikalete furaha, amani, upendo, yani wajisikie amani uwepo wangu kuwa pale.
Mm. Mhm. Sawa kabisa.
Ndio.
Perfect, perfect.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo jamani, nimependa ulivyoiweka vizuri kwamba sababu ya kusisitiza masuala ya mavazi ya heshima ni ili tusiende kuwa tishio kwenye familia za watu, tukawe baraka na tukalete amani.
Ndio. Ndio.
Na unaweza usifikishe familia kwenye mfarakano, lakini wewe ukaweka hatarini kazi yako, kibarua chako, kwa sababu mtu akishaanza kuona hana amani na ndoa yake anakuondoa kazini.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo wewe sasa, wakati ulikuwa umeshapata kazi, uanze kutengeneza yale Yako yafikie, unaondolewa kwa sababu za kinidhamu tu, kwamba umeshindwa kujistiri vizuri, umeshindwa kubehave vizuri, umeshindwa kuonyesha kwamba una adabu, una heshima na unaheshimu ndoa ya mtu, then unaondolewa kazini.
Ndio. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kwa hiyo inakucheleweshea wewe mwenyewe.
Ndiyo. Ndiyo.
Yeah.
Ndiyo.
Yeah. Kwa hiyo hilo nafikiri umeliongea vizuri na naona umelielewa vizuri na utalifanyia kazi.
Ndiyo. Ndiyo.
Wewe ni mtaalamu wa malezi, tuambie majukumu yako ambayo umetayarishwa kwenda kuyatekeleza na jinsi ambavyo umejipanga.
Ndiyo. Ndiyo. Nimejipanga vizuri. Kwanza nimepata familia ambayo ni ya watoto wawili, mmoja wa miaka 9, mwingine wa miaka 8.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mama hayakai nao, amesafiri, na baba naye ndio yuko pale kama mlinzi wa familia, lakini mimi naenda pale kama kumsaidia kulea watoto wake.
Mhm. Mhm.
Nimejipanga vizuri, watoto wa miaka 9 na miaka 8, mahitaji yao muhimu sana ni lishe bora, kwa sababu ndo wanapoanza kukua na kiakili, kimwili, kihisia.
Mhm. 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 Mhm.
Kwao anahitaji mtu ambaye atakuwa yuko active nao, kuwasikiliza, kuwatimizia mahitaji yao, kuhakikisha timetable yao inakaa vizuri, kuhakikisha wanakula chakula kilicho bora na si bora chakula, ili waweze kukua vizuri kiphysical na emotional na kila kitu mpaka darasani.
Mhm. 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 Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Na pia nimeambiwa kwamba kuna mtoto mmoja ana changamoto ya kusoma, mimi ni mwalimu, nitaweza kumsaidia kwenye kusoma, nitajua, nitamchunguza tatizo lake liko wapi, kama ni hajui kusoma kabisa au ni masuala ya language, tutaweza kukaa chini pamoja kwa sababu nitakuwa naye muda wote, nitapambana na uhakika atakuwa vizuri zaidi.
Mm. Mhm. Okay. Okay. Mhm. Ndio. All right.
Ndio.
Wow. Haya, sisi Veronica tunakutakia kila la heri. Kwa muda tuliokaa na wewe,
Asante sana. Ndio.
tumejiridhisha kwamba wewe ni dada mwenye uelewa, unajitambua, na kwa level yako ya professional wa malezi, sisi kwetu kwa asilimia kubwa tumeridhika.
Ndio. Ndio.
Sasa ukifika kule kazini ndiko sasa ukaonyeshe, maana hapa tunasemaga ni trailer tu, picha kamili ni ukishafika kituo chako cha kazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tutakavyopata sifa nzuri, feedback nzuri kwamba unafanya vizuri yale majukumu, hapo ndio tunasema kweli Veronica ni superwoman.
Ndio. Ndio.
Ni super dada, si ndio?
Ndio.
Lakini tukianza kuambiwa mara Veronica bwana, mara sijui amezoeana na mume wangu. Kwanza nimesikia unaenda kwenye nyumba ambayo mama anasafiri, baba yupo around.
Ndio. Ndio.
Sasa yale tuliyoongea sio tu ya mavazi, hapana, hata tabia.
Ndio. Ndio.
Ni kwa namna gani utahakikisha auweki mazoea yaliyopitiliza kati yako wewe na yule bosi ambaye ni mwanaume.
Boss. Ndio. Ndio.
Ehe, unajua mara nyingi ukiwa na bosi wa kike hiyo haina shida sana, lakini unapokuwa karibu na bosi wa kiume, mke wake hayupo, hiyo inahitaji wewe binafsi uwe na hekima ya hali ya juu ambayo itamfanya yule mama anapokuja asione kuna energy tofauti, kwa sababu wewe unaweza ukafikiri hajui kinachoendelea, lakini energy inaongea.
Ndio. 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 Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Ukishaweka ukaribu na mtu, mahusiano fulani fulani, energy zinaongea, huhitaji kuongea kwa maneno.
Ndio.
Akiangalia tu anajua kuna kitu kinaendelea hapa.
Ndio.
Na kama tulivyosema, hivyo ni vitu ambavyo vinachochea sana, huwezi kufanikiwa. Kwanza hakuna baraka, umeelewa? Kwa sababu unaenda kuingilia ndoa ya watu na sicho kilichokupeleka pale, na hauwezi kufanikiwa kwa njia hiyo.
Ndio. Ndio.
Hiyo njia siku zote ni shortcut, na shortcut wanasema ndio long way, ndio njia ndefu sana.
Ndio. Ndio.
Utazunguka zunguka, baadaye utaanza kuja kulialia, bae jamani, nimepoteza muda, sikujua, sijui ni tamaa tu na nini. Tushaona baadhi ya wasichana yamewakuta. Ndio maana sisi hapa tunaendelea kusisitiza hiyo sio njia sahihi.
Ndio.
Ukienda kazini, nenda kazini, nenda kafanye kazi, fata kilichokupeleka. Ukiona unapelekwa kwenye hayo majaribu, tuambie. Tutamwambia tu jamani, Veronica sio shughuli aliyokuja kuifanya, ili yeye asikuharibie sifa yako na tuendelee kushirikiana pamoja.
Ndio. Ndio.
Nazungumzia endapo ikitokea, kwa sababu hayo ndio majaribu ambayo baadhi ya wadada wanakutana nayo.
Ndio.
Lakini kama ulivyosema, umeshaelekezwa, umeshajua nini unatakiwa kufanya, mipaka yetu iko wapi, nenda kafanye kazi.
Sawa, asante sana.
Yeah. Mungu akutangulie.
Amina.
Haya.